Ni aje? Je, umesikia hii? Tambo za Ankal. Ni mwendo wa kutembea na ni aje? Je, umesikia hii? Tambo za Ankal. Ni mwendo wa kutembea na biti tu. Kama wewe ni msanii, una kipaji kiwe cha hip hop, singeli, tarab, zenji flavor, gospel na kule kwetu Hapa nazungumzia kasda na mashairi.
Inawahusu.
Ni muda sasa wa kujirekodi clip yako ya video ya Ankali Mwinyi kwa mambo anayoyafanya kwenye uongozi wake wa awamu ya 8. Kisha tuma kwenye namba zifuatazo 0619522332. Jambo ni moja tu, tunakutembelea, tunakuja na biti kitani kwako. Sasa bana, unachotakiwa kukifanya ni kutembea nayo, na hii ni dakika moja tu ya tambo za Ankali Kali. Ama sivyo, hizi ni tambo za Ankali Mwinyi. Hapo patamu.
E bwana, niaje niaje wagwan ndani ya tambo na tambo ni tambo. Tunasema tambo za Ankali ndio tambo ambazo zinakuja kukupa fursa wewe kujirekodi clip yako fupi na kututumia katika njia yetu ile, katika namba ya WhatsApp. E bwana, mimi ni Lincoln ndio ambaye nazisimamia hizi tambo za Ankali kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi hapa hapa Sunet TV. Na leo bwana, tambo za Ankali tunasema kwamba kila mwenye tambo anatamba na tambo zake. Na leo tambo za Ankali tunatamba na Mello_Tz ni ambaye amekuja kututambia katika tambo hizi za Ankali hapa hapa ndani ya Sunet TV. Bwana, mambo vipi?
Ya, poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unyama mwingi umewaka sana wa.
Ah, unyama sana. Asante sana bro, nashukuru.
Bwana, kwanza hebu tuambie kwa nini ni Mello? Hili jina limetokana na nini?
Mello, mi historia yangu fupi naweza kusema Mello ni toka niko mdogo nasoma.
Yeah.
Kipindi nasoma nilikuwa napenda sana, mamangu alikuwa anapenda sana kuuza yale matikiti.
Yeah.
Sasa unajua matikiti kwa Kiingereza tunaita watermelon. Umeona?
Yeah.
Sasa mama alikuwa akiuzaga yale matikiti mara nyingi, mara nyingine anaweza akafanya michongo mingine, alafu yale matikiti akawa ananiachia mimi nafanyaje, natembeza mtaani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa jina hilo lilianzia hapo kwa sababu watu wengi walikuwa wanaita Mello, watermelon, watermelon. Sasa ile wote wakaikata ikabaki Mello.
Wakaikata ikawa ni yeah.
Sasa mimi mwenyewe katika sanaa yangu ndio nikakuza kwa hivyo, nikakuza kwa wote Mello_Tz.
Kwa hiyo fursa imetoa jina.
Yes, of course.
Unyama ni mwingi.
Yeah.
Bwana Mello, tunataka kusikia ladha yako kwanza kabla ya kuendelea. Tumeona katika tambo zako umefanya vizuri sana, lakini tunataka kuona live macho kwa macho. Hichi kipaji ni kweli unacho?
Yeah.
Tunataka tukisikie kidogo.
Tumwimbie baba yetu Dr. Mwinyi kwa sababu ndo rais wetu hapa Zanzibar na mambo makubwa ambayo jinsi ya mambo makubwa ambayo ameyafanya tunayaona.
Yeah. Yeah.
Tukisema si mnaiona Zanzibar inavyovutia, Dr.
Wow.
Mwinyi amebadilisha mambo, kafanya so kitoto, visiwa vipo faya ni moto, baba wa huruma yuko moto, anazituliza changamoto, miundombinu barabara tunaona, tunaona masoko ya kutosha, tunaona, tuna amani uwanja unang'ara, tunaona, tuna zenji ina meremeta. Yeah, of course.
Wow, that's good, that's good.
Tambo za Ankal.
Na, oh, yeah, oh, ah, yeah. Ah, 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 ah. Ankali Mwinyi umefanya mengi, Ankali Mwinyi mitano twakupa tena. Ankali Mwinyi umefanya mengi, Ankali Mwinyi mitano twakupa tena. Yone Zanzibari inavong'ara, Tanzania ipo imara, mahospitali huduma twapata, barabara kila kona utazikuta, masoko, mashule, mishahara ile na maji. Baba upewe sifa, satupewe nini kwa Hussein Mwinyi? Tumpa kazi, tumongeza, tumpa tena. Satupewe nini kwa Hussein Mwinyi? Tumpa kazi, tumongeza, tumpa tena. Baba hongera zako, hongera zako.
Twakupa tena.
Hizi ni tambo za Ankali Mwinyi. Hapo patamu.
Good, that's good. E bwana, hizi ni tambo ambazo tayari umeshaziandaa au zinakuja tu kichwani? Freestyle.
Mara nyingi naweza kusema kwamba vingine vinakuja kama freestyle, vingine tunakuwa tunaviandaa.
Ndio.
Yes, kama hiki ambacho nimeimba sasa hivi ni kitu ambacho kipo.
Yeah. Ah, okay.
Yes, kipo kabisa.
Yeah. Tunaweza tukipata katika platform zako.
Yes, kabisa.
Unatumia jina gani?
Mello_Tz.
Na labda kuna kazi ambazo tayari umeshawahi kurusha mbali na hii.
Yes, of course zipo.
Yeah.
Nyimbo zangu rasmi zipo. Kuna nyimbo moja inaitwa Spendi.
Yeah.
Ukiingia YouTube unaikuta, ukiandika Mello_Tz unaikuta Spendi.
Yeah.
Kuna nyingine inaitwa Upepo.
Yeah.
Ukiingia unaikuta, lakini pia kuna nyingine inaitwa Tunazima Zote.
Ndio.
Ipo pia YouTube unaisikia.
Tunazima zote.
Yes.
Tunawasha kijani.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa mara nyingi sana kuimbia nchi au kuimbia wanachama wa Chama cha Mapinduzi ama unakuwa una shifti mziki wako?
Hapana. Naweza kusema kwamba wakinihitaji nafanya nao kazi, lakini pia mara nyingi nipo nao.
Ah, ndio.
Mara nyingi nipo nao kwa sababu ni sehemu ambayo mimi nimekulia. Naweza kusema hivyo, lakini pia na shift muziki wangu.
Ndio. Oh. Mm. Ndio.
Kuna nafanya kazi sehemu tofauti tofauti na watu wengi wanaelewa kusema.
Sawa. Turudi katika tambo. Tuliona kwamba umerekodi tambo yako hii na tambo yako ni miongoni mwa tambo ambazo zimefanya vizuri tukitizama katika upande wa sauti, lakini pia ulivyopita na ile beat, yani ilikuwa ni miongoni mwa tambo ambazo ukimpelekea mtu ukisema kwamba hii ni project yangu ambayo nimeiandaa kwa muda mrefu, anaweza akaamini kutokana na ufanisi ambao umetumika katika ile tambo.
Yeah.
Bwana, kitu gani kilikushawishi kujirekodi ile tambo yako au kujirekodi clip yako fupi na kututumia sisi wanatambo akakufata na mpaka mwisho ukafanikisha swala la tambo?
Yaani naweza kusema mziki ni damu yangu.
Ndio. Wow.
Umeona?
Yeah.
Unajua, labda niseme ile tambo ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe tu jinsi alivyoamua kuipeleka mpaka imefikia hatua ile.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu ni naweza kusema kwamba kuna mshikaji wangu mmoja tulikuwa tumekaa tu mtaani, sema tulikuwa tunasikia hizo habari za tambo, umeona?
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Akanambia kwamba oh, mwanangu kuna beat hapa. Tukawa tunasikia beat.
Yeah.
So baada ya kuisikia ile beat nikasema hii beat mbona kama natoa kitu, umeona?
Yeah.
Na mimi msanii mara nyingi lazima nifanye vitu vyangu kwa hisia sana.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Baada ya kusikia ile beat nikajikuta tu napita nayo. The way ni vile kwamba jambo lilipopokelewa ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe, kwa sababu nimejikuta tu naimba vile vitu na Mwenyezi Mungu amejalia watu wa tambo wakanipokea, wakanisapoti.
Ndio. Ndio.
Nashukuru mpaka leo hii.
Tambo za Ankal. Ni mwendo wa kutembea na biti tu. Kama wewe ni msanii, una kipaji kiwe cha hip hop, singeli, tarab, zenji flavor, gospel na kule kwetu Hapa nazungumzia kasda na mashairi.
Inawahusu.
Ni muda sasa wa kujirekodi clip yako ya video ya Ankali Mwinyi kwa mambo anayoyafanya kwenye uongozi wake wa awamu ya 8. Kisha tuma kwenye namba zifuatazo: 0619522332. Jambo ni moja tu, tunakutembelea, tunakuja na biti kitani kwako. Sasa bana, unachotakiwa kukifanya ni kutembea nayo, na hii ni dakika moja tu ya tambo za Ankali Kali, ama sivyo hizi ni tambo za Ankali Mwinyi. Hapo patamu.
Nana, oh, yeah, oh, ah, yeah, mm, mm, ah, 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 mm, eh. Ankali Mwinyi, umefanya mengi. Ankali Mwinyi, mitano twakupa tena. Ankali Mwinyi, umefanya mengi. Ankali Mwinyi, mitano twakupa tena. Yone Zanzibari inavong'ara, Tanzania ipo imara, mahospitali huduma twapata, barabara kila kona utazikuta, masoko, mashule, mishahara ile na maji. Baba upewe sifa, satupewe nini kwa Hussein Mwinyi? Tumpa kazi, tumwongeza, tumpa tena. Satupewe nini kwa Hussein Mwinyi? Tumpa Mitano yako, mitano kwako, baba twakupa tena.
That's good. Baada ya kutoa ile tambo yako, Tambo za Ankali, baada ya kuiachia ile tambo na tambo kuenda mjini, ni fursa gani ambazo ulizipata kupitia hii tambo?
Yeah, of course. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata fursa nyingi sana.
Yeah.
Sasa hivi so hapa nilipo si kule nilikotoka.
Yeah.
Yeah. Yaani sasa hivi naweza kufanya katika sanaa yangu nafanya vitu vingi kama mashow, napata fursa mbalimbali, Tambo imenikuza, Tambo inaendelea kunipa fursa. Namshukuru Allah na washukuru pia hao.
Yeah.
Yeah.
Turudi katika show hapo. Tumeona kwamba kila siku sasa hivi tunaona unaposti show zako tofauti tofauti. Wewe unajisikiaje kama msanii kuwa umechangamka kiasi hicho kwamba haulali, kila siku unaenda kuperform? Wewe umejisikiaje?
Ni malengo yangu.
Yeah.
Haya ni malengo yangu. So, yani ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu siku moja nilikuwa nawaza nione nafikia katika hatua ambayo silali katika muziki.
Yeah. Oh.
Umeona?
Yeah.
So ni kitu ambacho kikubwa sana kwangu kuona kwamba kila siku mimi nafanya kazi kwa sababu hayo ni moja ya makuaji. Umeona? Kwa kila siku nazidi kukua kimuziki na yani kikweli najisikia furaha, najisikia happy na natamani iendelee kwa hivi siku zote katika maisha yangu. Yeah.
Unatarajia labda kutoa project kubwa na msanii mwingine yoyote au kufanya collaboration na msanii mkubwa yoyote?
Yeah.
Tutarajie pia.
Yeah, of course. Tegemea hiyo.
Unaweza kutuambia msanii gani?
Hapana, kwa sababu siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja kwa sababu ni malengo, acha endelee kubaki kwa malengo.
Yeah. Yeah. Kwa sasa haipo hata iliyokuwepo jikoni au iliyokuwepo katika.
Mwenyezi kiukweli nisiwe muongo.
Yeah.
Hapana, kwa sasa hivi hapana.
Ndio.
Yeah.
Okay. Unahisi labda watu aina gani walikusapoti sana mpaka ukawa Mello mpaka hapo ulipofikia? Ni watu gani ambao walikuwa wanasapoti sana kazi zako?
Mimi mtaa ndo umenikuza.
Ndio.
Mtaa ndo umenikuza.
Yeah.
Mimi ninaweza kusema kitu kimoja, mimi nimezaliwa huko Mtwara.
Yeah.
Mtwara kabisa huko mkoani kabisa Mtwara.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mtaa wangu ndo umenikuza. Yaani mtaa wangu ndo, yaani kifupi jamii ndo imenisupport mpaka sasa hivi nipo hapa.
Yeah.
Yeah.
Tambo za Tuma kwenye namba zifuatazo 0619522332. Jambo ni moja tu, tunakutembelea, tunakuja na biti kitani kwako. Sasa bana, unachotakiwa kukifanya ni kutembea nayo, na hii ni dakika moja tu ya Tambo za Ankali, ama sivyo, hizi ni tambo za Ankali Mwinyi.
Turudi katika hizi tambo za Ankali. Miongoni mwa vitu ambavyo ulivitaja katika tambo ni miradi tofauti ambayo imefanywa katika serikali hii ya awamu ya 8 hapa Zanzibar. Umekaa labda ukafikiria ile miradi au ilikujaje mpaka ukawa unatutajia ile miradi? Maana yake ilikuwa inakutoka tu.
Tunaona.
Yeah.
Tunaona mambo ambayo anafanya Dr. Mwinyi. Zanzibar, ndani ya Zanzibar tunaona pia mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Tuna mambo ambayo anafanya tunayaona. Kwa kifupi ni mambo ambayo yanaonekana.
Yeah.
Mimi binafsi naona kama msanii na nazidi kuona kila siku.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo tukirudi kwenye sanaa yangu naweza kusema ni vitu ambavyo nimeviona na vimenijia kichwani kwa sababu nimeviona.
Yeah.
Umeona? Nikiangalia kama viwanja, barabara, masoko, umeona?
Yeah.
Vitu vingi sana anafanya baba yetu Dr. Mwinyi. Umeona?
Kwa Ankali ametisha sana.
Yes, kabisa, of course.
Yeah.
Yeah.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako? Tunakupa dakika moja ya kuambia mashabiki zako, unaambia kitu gani leo ambacho ni special kwako?
Mashabiki zangu siku zote napenda kuambia tu kwamba waendelee kunisapoti, waendelee kusimama na mimi. Madongo zaidi ya haya yanakuja. Nia na mazumuni, mimi naweza kusema hapa Zanzibar sijaona msanii wa kunitisha. Umeona? Icon from Zanzibar, nategemea kwa hivyo na nawaahidi kabisa kwamba vitu vizuri na zaidi ya vizuri vinakuja. Yaani zaidi ambavyo wanafikiria wao, vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo wajipange, waendelee kunisupport, waendelee kusimama na mimi, wawe tayari juu kunipokea katika hii nchi.
E bwana, ni Mello_Tz ndani ya Tambo za Ankali ndiye ambaye alikuwepo hapa Sunet TV. Tunakuuliza wewe, si unalala, wewe endelea kulala, lakini ambao wanajirekodi clip ya ufupi na kututumia sisi wanatambo, kwa nini tusionyeshe fursa kwa watu? Basi na wewe endelea kujirekodi clip yako fupi na kututumia katika ile mitandao yetu ya kijamii, na sisi tutakufata ulipo. Mimi ni Lincoln ndiye ambaye nazisimamia hizi tambo za Ankali kutoka hapa hapa Sunet. Nikwambie kwamba chao.